Yes, so welcome back. Naitwa RodLine na leo kitu ambacho tutakifanya, tutatumia artificial intelligence, akili bandia tu, kuona kama tutatengeneza login system ya PHP kwa kutumia PHP programming language, basically object oriented programming language, mwanzo mwisho bila kuandika kodi yoyote sisi hapa, okay? So nitatumia Chat GPT mwanzo mwisho kuipa commands iweze kututengenezea queries ambazo queries za code ambazo tutakopi hizo code tuzipaste kwenye Visual Studio Code, then to run, alafu tuone tutapata nini, okay? Yo, so kama it's your first time to watch out my videos, please remember to subscribe. Nadhani kila kitu kiko fresh na so what I'm going to do right now ni let's keep doing and let's get started, okay? Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya kwanza, kama unahitaji kurun PHP, hakikisha una local server, okay? Mimi kwa mfano natumia XAMPP, so nita activate XAMPP ili iweze kuwa active ili tuweze kutengeneza basic configuration za kurun PHP code, okay? So kwa mfano nina XAMPP, nitarun Apache server, Apache, lakini pia nitarun MySQL databases na Apache server. Nikisha run kwa kutumia hii XAMPP, kama hauna XAMPP unaweza ukaingia hapa Google ukasearch XAMPP, okay? Yes, ukasearch XAMPP hapa hivi XAMPP, then unakuwa unaweza ukaidownload hapa for free, okay? Lakini as long as unayo, kama mimi ninayo, ninaweza nimesha activate. The next stage ambayo tunafuatia sasa, tutatengeneza directories za XAMPP, okay? So remember kwenye computer kama uko experienced kidogo na PHP, I hope as long as you're watching this video utakuwa unafahamu basic configurations za PHP. So I'm going to go faster kidogo ili tuweze ku cope up na time. Lakini kwa wale ambao watahitaji kujifunza a lot of things related to tech, kuna website hii ya RodLine ambayo ni inaitwa RodLine Academy. Unaweza ukaingia hapo kwenye link in the description ukaitembelea. Kuna kuwa na premium courses. Kwa sasa hivi ipo WordPress, lakini still bado tunaandaa courses ambazo ni premium ambazo zitakusaidia kujifunza mwanzo mpaka mwisho na kuelewa how things works, okay? Yes. So usiwe na worries kama ukafikiri kwamba hey, nitajifunza vipi. Hapana. Kwa mfano hii XAMPP nimeielezea sana kwenye hizi courses zangu. Kwa hiyo sio kwamba ni siku ya kwanza kuitumia. Kwa mfano tukizungumzia localhost hapa, umeona kwenye hii course nimezungumzia jinsi gani ya kudownload XAMPP, lakini pia ni jinsi gani ya kutumia XAMPP. So hivi ni vitu ambavyo nimeshavizungumzia, okay? Yes. So kwa wale watu ambao at least you know how PHP works, we are going to proceed. Na tunakumbuka ukisha install XAMPP ukaja kwenye localhost, kwenye XAMPP hapa kwenye htdocs hapa ndo kodi za PHP zitakuwa, okay? As long as kodi za PHP zitakuwa hapa, hapa pia ndo nitatumia kutengeneza folder ambayo itatunza kodi zetu ambazo tunaenda kuziandika au tunaenda kuziquery kutokea online kwenye Chat GPT, okay? Yes. So what I'm going to do here ni kwamba nitakuja hapa, hii folder tuiite labda tuiite AI code. Nitaita AI code, okay? AI code nimeishai copy hapo. Yes. Then code editor nitatumia Visual Studio Code kwenye hii tutorial, okay? So tutatumia Visual Studio Code. Unfortunately iko na one of my projects ambazo nilikuwa nafanya. So nitafungua the new tab ya hii hapa ambayo haina code yoyote. Hii hapa Visual Studio Code. The same applies kama utahitaji kupata Visual Studio Code, unakuja hapa Google una search Visual Studio Code. Okay? Visual Studio Code, Visual Studio Code. Ukisearch hivi utaipata kutoka kwenye code.visualstudiocode.com. You see, na yenyewe ni for free, so unaweza kai download direct kutokea hapa, okay? You see, unaweza ka download na zipo version tofauti za Mac, Mac OS, Macintosh operating system, Windows pamoja na Linux. So itategemea na kompyuta gani unatumia. So in this case kama unatumia Windows like I do, umeona automatically inakuwa imesha detect my operating system, okay? Yes. So let's go back here tuone kwenye Visual Studio Code, tuta query ile form, tuta query ile folder ambayo tumeitengeneza kwenye htdocs. So ninaweza nikaiquery hapa au naweza nikaja nikaidrag hapa, zote zinafanya kazi. Ile tumeiita AI test, AI code if you remember. So itakuwa kwenye somewhere kwenye AI hapa AI code. So naweza nikaidrag hapa, naweza nikai drag and drop kwenye Visual Studio Code.
Hapa hivi hapa, ili tuweze kuandika code hapa, AI code. Yes, hapa hivi. Na tukija kutengeneza login system kwa kutumia AI, tutafuata zile basic protocol za kutengeneza kitu ambacho kitu cha kwanza ambacho tunakifanya, tunatengeneza just a simple index.php. So nitasema index.php, okay, index.php, ambao hapa tutakuja kutengeneza basic layout au ule muonekano wa kawaida wa PHP, wa HTML. So I'm not going to code anything na nitatumia Chat GPT as we planned na tulivyokubaliana from the start. So back to here, nitakuja kwenye, sorry, my screen there. Nitakuja kwenye hapa, then nitafungua hapa, nitafungua Chat GPT. I think I don't need these links for now. Yes, I don't need these tabs for now. So nitakuja hapa, nitatafuta Chat GPT. Okay, Chat GPT. Tutaanza hapa. Yes. So tukianza hapa, nitaanza kuipa queries ambazo tunaanza sasa. Query ya kwanza nataka tutengenezee UI au user interface ambayo itakuwa na sehemu ya kutengeneza form, okay? So okay, nitaiambia generate a login form, user interface, okay, interface with customized CSS, with styled CSS. Naweza tukaambia generate a styled login form, a styled, yeah, a styled login form user interface, okay? Yes. Okay. So nikiambia tu hivyo, nikirun hii query itaona kwamba tunahitaji nini. So itatuandikia code za HTML ambapo itatumia pia na CSS hapo hapo, au kama itatumia Bootstrap inaweza ikawa imetumia imesha link direct. Kwa hiyo imeshatengeneza user interface. User interface hii hapa. So nita copy user interface, tutafungua tena Visual Studio Code, tutaipaste hapa. I'm not going to write any code, okay? Remember tutatumia AI 2. Kwa hiyo imeshatuandikia user interface. Lakini pia tumeona imekuja na file la styles.css, naona hapa imesha link pia style.css. So what you are going to do, nitakuja hapa nita create tena style kwa ajili ya CSS, okay? Styles.css. Okay? Hii hapo style.css ukiangalia kwenye index hapa tumeipata direct kutoka kwenye ChatGPT na style.css code zake hizi hapa. So nita copy hizi code, nitakuja nitazipaste kwenye styles.css hapa, then nitapaste hapa. So tunaweza tukatest kwenye browser tumefikia wapi. So naweza nikaja hapa tukarun kwamba localhost, okay, slash AI code, jina la folder AI code, tukirun, yes, you see imetutengenezea kitu kama hiki. So nitaiambia Chat GPT imake background black. Sasa hivi background ni white. Okay, so naweza nikaiambia kwamba make background black. Okay, so make a background black. Okay, yes, so itatengenezea CSS nyingine ambayo italeta background black. Okay, so basically you see imeandika tena. Okay, yeah, yes, let's wait for it to finish up. Yeah, so now background imeshakuwa changed to black. So naweza nika copy code sasa hivi nikaja nikaireplace hapa. Okay, replace hapa. So let's check out form yetu kama imekuwa black. Yes, background imekuwa black. So hapa tuna user inputs. Okay, user inputs hapo kuna username, alafu kuna password. Okay, yes, alafu kuna login. Sasa hivi hazifanyi kazi, umeona hazifanyi kazi. So nitaiambia generate navigation menu, tupate navigation menu za hapa juu. Tukaona naweza nikaiambia hapa Chat GPT, hapa turudi hapa kwenye Chat GPT. Generate, naambia generate navigation menu showing home, about and contact. Okay, contact from the HTML code above. Okay, the good thing na no, nimekosea, above nimeandika above. Okay, lakini ita correct. The good thing in HTML na hii AI ni kwamba uwe unaweza kuandika prompt nzuri ambazo inaelewa, yani uwe unaweza kufikiria prompt nzuri. Kwa ukifikiria fresh, basi na yenyewe inakupa majibu mazuri. Hapa nimeiambia itupe navigation menu za top, imeshatupa, ambapo nimeiambia itengeneze home, about na contact. Na tukija hapa tumeona imeshatengeneza. Tukirefresh hapa naona zimekaa hapa, ni kwa sababu styles.css pia hii imekuwa modified, so itabidi ni copy hii ni replace na hii hapa ambayo ipo sasa hivi. So tarudi hapa kwenye styles.css, nita paste hapa, you see. So hii hapa ndo new style.css. Okay, yes. So tukija tukirefresh hapa, I expected to get don't send report, I'm really sorry. Kupata hizi zimekuwa aligned vizuri, you see, zimejipanga vizuri hapa. Yeah. So now ngoja tuingie kwenye kutengeneza sasa functionalities za kulogin hapa. So nitakuja hapa taiambia hii ChatGPT, okay, from taiambia from the code above generate a login script using PHP object oriented approach. Okay, so naweza nikaiambia hivyo kwamba generate using object oriented approach. Kwa nataka itutengenezee script ya ku login sasa. So baada ya kupata hiyo, so itatengeneza, ngoja tuipe command tuone. From the code above, so inaanza kutengeneza HTML, sawa sawa. Okay. Then inakuja upande wa PHP sasa kwa kutumia object oriented. Kuna procedural programming, kuna object oriented programming, lakini pia sana sana object oriented procedural programming, functional programming. Okay, so mi nimeitaka object oriented kwa sababu ndo most popular. So you see right now imetengenezea kitu, kila kitu. So you see, so let's test out these things and see if they works together. So bado hapa tujafanya masuala ya database, itabidi tuwe na database configurations, but anyway we are going to figure out kwamba ChatGPT imetuambia nini. So let's get back here and try out these codes. So hapa nilivyoiambia kwamba yes, from the code above generate, kwa hiyo imeanza kutengeneza HTML mpya. So mtu anaweza kamuuliza kwamba why we get another HTML? Ni kwa sababu ya action inakuwa inaongezeka. Nadhani hizi za kwanza hazikuwa na action, if not mistaken. Umeona hazikuwa na action, ilikuwa ni input username, input username. So for the form to work out inabidi na action ambayo itakuwa ina redirect to the next phase, next page, ambapo in this case tutakuwa na login.php page ambayo tutaitengeneza ili iweze ku carry on login process na hizi backend kulani backend code. Okay, so now what we're going to do ni kwamba we are going to copy hii HTML again. Hapa tutakuja tutai replace na hii ambayo tumecopy from ChatGPT, ambayo this is a version ambayo imekuwa updated right now. So the next stage tutakuja pia tutacopy upande wa I think this should be a new page. You see imesema create a page login.php. That's what I'm saying, this should be a new page. So nitacopy hapa, tukija nitengeneza new page hapa, tutasema paste. Okay, then tukishatengeneza login.php, ina maana obviously tutakuja tutacopy hizi code, tutakuja tutazipaste hapa. Okay, kwenye login.php tunafuata maelekezo tu, then tunacheki inatuambia aje tena. So tukija tumeshatengeneza hii, tumecopy hizi, tumeziweka sawa, we are good. Okay, so kwenye CSS tutaongeza hii CSS ambayo CSS hii inafanya kazi kwa ajili ya handling, error handling, you see. So kuna kama kutakuwa kuna error, hii ndio style ya hiyo error. So what I'm going to do back ni kuja hapa na kwenye CSS ambapo inaishia, tutaongeza hizo kodi ambazo zinasaidia kwa ajili ya error handling.
So nitapaste hapo tena, tunafuata maelekezo tu, you see. Then tuta create page ya welcome.php ambayo hii page itakuwa ina load baada ya mtu kulogin successfully, na kama atakuwa haja login successfully itakuwa inaleta ile error, ambayo error yenyewe tumeona itakuwa ni inakuja in terms of red color, red, font weight bold, ambayo itakuwa ni margin bottom 1 rem. Okay, so ambacho nitakifanya, nitarudi tena hapa, tutatengeneza page ya welcome. Okay, if you remember hapo imetuambia tutengeneze page ya welcome.php. Okay, nimesha copy, nimepaste hapo. Then tutaangalia kwenye code za welcome.php hizi hapa. Yeah, so nitacopy tena. Okay, na logout script ipo. Okay, login, nitakuja hapa kwenye welcome, nitapaste hapa. Okay, then inataka tutengeneze na logout script. Umeona, tutengeneza tena na logout. So nitacopy tena logout. Yes, tutakuja hapa tutapaste. You see, sijaandika code, yani I'm just doing copy and paste, sijaandika code yoyote. Need to show you the power of ChatGPT right now. Okay, so nikija hapa tena nitakuja hapa nitapaste sasa hii logout script. So nitakuja hapa nitapaste logout script. You see, so now I think we are approaching a system ambayo inafanya kazi. Okay, yes. So baada ya kukamilisha hizi zote system, let's check out. This complete the setup of simple login system using PHP object oriented approach. So now let's test out these things how they work. Okay, tuje tuone. Kwa mfano nikija hapa nikitest login, hamna kitu. Labda niweke admin password, labda niseme 1234, imegoma, invalid username or password. You see, hii style sasa ndo ile ambayo tulikuwa tunaiweka hapa kwenye CSS, ambapo tumeiongezea hii error, ambapo color imekuwa ni red. So in this case tukibadilisha color hapa, we expect the color to change to the front end, but let's leave it like this right now. So kitu ambacho kitafuata, kwa nini haifanyi kazi, is because of there is no database. So okay, so nitaiambia tena from the code above generate a database code for logging in logging, hapa tuseme logging in a user. Okay, let's check itatuambiaje, kwa sababu hapa itabidi tuambie masuala ya database. Okay, so itatengeneza kwanza table, itaita table, itatengeneza table ya database, sawa. Then login.php ishatutengenezea hapa, umeona imetumia PDO, umeona OOP, object oriented programming, hiyo hiyo ambayo hii tushatengenezewa. So the other thing ambacho tutakifanya sasa hapa ambacho imeongezea ni kwamba imetuambia tutengeneze first create a database and a user table. Okay, database, jina la database hii hapa, so tutaita create, tutaita login system. Okay, so nitakopi hili jina hapa la database, tutafungua tena database configuration, napenda kuifungulia hapa. Kija hapo kwenye MySQL kwa click, itakuja direct kwenye database. Okay, so nita click hapo. Let's give you some moment, check it out. Yes, localhost. Yeah. So what I'm going to do right now, nitakuja hapa, nita click new, then nitasema new database. Tutapaste ile ile database ambayo imetuambia, tuta create hapa database created. Then tutakuja kwenye MySQL hapa, tutakuja tutaona ilikuwa inasema to create tables. Okay, create table za login user. Okay, yeah, okay, yes. So this is it. Na copy hivi because there are some, okay. So password, yeah, okay, yeah. So now nita copy hii, okay, ambao hii ni command, ni SQL command ya kutengeneza tables kwenye database of actually. So nitakuja nitapaste hapa, okay, na nitairun. Okay, yeah. So nadhani hii hapa itafuatia baadaye hii.
Tutaanza tutarun ili tu create tables kwanza. So nikishaweka hapo, nikiclick go, yes, imekubali. Tuna create tables, then within tables tunakuja kuinsert value ambazo tuna insert his value. Insert into user, username and password value. Username admin tutaita RodLine. Username itakuwa RodLine, RodLine. Okay. Na password imekuwa hashed, you see? Password imekuwa hashed, okay, for security purpose. Yes, imekubali. So now tukiangalia hapa imejaribu ku echo password ambayo imekuwa hashed, kwamba echo password hash ziko 2, password 123. Kwa ile password hii, password hapa ambayo imekuwa hashed, thamani yake ni 123. So let's check it out again hapa. Tuje hapa tu refresh. Okay, tu refresh sasa. Sasa hivi tushapata username na password. Ngoja tu test tena. Hapa tumeita RodLine. Then password ni password. Let me copy it from Chat GPT, please. I don't need to take a lot of my time. Yep, password 123. So I copy. Takuja hapa kwenye password, takuja password 123, tutaiweka hapa. Tutabidi to hit login. Ikikubali inabidi tupeleke sehemu ya homepage. Let's check it out, please. Let's check it out. Oh, invalid user or password. Why? Kwa sababu tulivyo generate tena hii imetupa script mpya ya login. So we can test it by using also this one, okay? So issue kwamba yeah. Let's check out this, okay? Kwenye upande wa login pale kwenye login.php, ngoja tu replace hiyo login.php na hii hapa ambayo tumepewa sasa hivi, okay? Yeah, ngoja tu login na hii hapo. Let's check it out kama form yetu bado iko the same. Yeah, kumebadilika tu hapa navigation tu. Hapa tuseme RodLine, then password, tuseme password ni ile ile password at 123. No. I'll remember nimecopy nani, okay, let me copy this password again. Password, paste, then login form bado haiload, okay? Load line, okay, password, password this one. Yeah, let's check it out again. Okay, hapa naona at least inajaribu ina nani. Ngoja tuangalie redirection iko wapi, redirect kwamba if ikilogin inaenda wapi. Na kitu kingine kuna session hapa, session start. Okay, hapa session welcome.php session. Okay, yes, log out sawa. Aha. Sasa tukija hapa kwenye kwanza tuangalie welcome.php ikoje. Tunaweza tukai access manually, okay? Tunaweza tukai access manually hapa, labda tuseme welcome slash welcome.php. Okay, yes. Na haifanyi redirect, okay. What I can do, naweza nikailink hapa kwenye home, labda kwenye about. Let's check tukisema kwenye about hii welcome.php. Okay, nitaicopy tu. Okay. Tuje hapa kwenye index, kwenye about hapa, about. Tuseme about, tuseme ni tunataka watu wakija hapa click hapa ije .php. Okay, welcome.php. Okay, let's refresh our, okay, about. Why is this happening? Okay, about, yes. So I think that we have more than one about page here, and we're in the login page. Okay, here actually everything's cool. Okay, here let's check it out here again. Welcome.php. I think there it is. Okay, so to refresh hapa about, oh, haiwezi kuredirect mpaka mtu a login. You see, haiwezi kumpeleka mtu kwenye login page unless aende kule kwa kulogin. Kwa hiyo let's check again, RodLine, password, let's check it. Was this okay?
Yeah, so I think it's quite good. Na hapa kila kitu kinafanya kazi, labda ni kwa kuinspect code zetu, where is the problem, kwa nini hai login. So tunaweza ka test kwanza kwa kuangalia database configuration. Okay, database configuration hakuna. Kwa nini nasema kwa database configuration hakuna? Sijaona sehemu tuna establish connection to the database, something like that, sikuona. Kwa hiyo inabidi tuitengeneze pia. Maybe let me check it first. Select authenticate, select from users. Okay, database iko wapi? Hapa. Public function construct username password, private username password. Okay, umeona hatuna sehemu ya password ya database, so inabidi tutengeneze database connection. So nitaiambia hapa Chat GPT kwamba okay, from the code above include the database connection. Okay, from the code above include the database connection. Okay, naona itutengeneze database connection. Okay, yeah. You see now, yeah, tulikuwa tuna miss database connection, if not mistaken. So ngoja tuiambie tutengeneze database connection. Again to test it tena, run out to check, je, shall we get what we want? Kwa hiyo actually what I see right now ni kwamba everything has been regenerated. So kwenye kodi zetu zile ambazo tunazo right now, what you are going to do ni tutarudia kuseti upya. I think I can say like that. So tutarudia kuseti upya from the database configuration. So tutafuata maelekezo tu from here where I said to generate a database connection was here. So certainly to make the code clear and maintain separation concern, let's create a separate class for the database connection, and we include this in our user. Okay, fine. So database.php, you see this has been added. So copy, tuje hapa kwenye kutengeneza new file, tutengeneze hii database.php. Cool. Then tutakuja tutachukua kodi za database.php, tumezichukua, tunakuja hapa tunazipaste. Everything is awesome. Okay, yes. So tukimaliza hapa tunakuja user class, modify user. Okay, so modify user. Okay, you modify user, hii ipo kwenye user class, modify user class to use the database connection from database. Okay, so copy hii ndo ile ya nani inayofuatia ya login. Okay, explanation, database connection user class is how is up to date, receive PDO information, manuscript, the manuscript creates instance for the, okay. So hapa hii inakuja inakaa kwenye login hapa. Okay, hapa, yes. Okay, so nitakuja hapa tutaiweka hapa. Let's check it out. Okay, yeah, lakini kama haitafanya kazi unakuta sometimes ni kwa sababu ya just our alignment tu. Yeah, so naweza nikacopy tena kwenye login, kwenye welcome hapa. I think things work, guys. Let's check it out. First let's refresh and see what we have. Wow, we have a problem here kwamba connection state access denied, root localhost using password yes. Okay, ngoja tuone database.php password yes. Kwenye nani, kwenye localhost password waga tunaweka none, zero. So in case tunaenda production ndio tutakuta tumeweka password. Kwa hiyo kama ilikuwepo hiyo, that's why we get an error. So let's check it out again. You see now form yetu imerudi. Okay, so check tena tuone kama action sasa database imekubali. Okay, password, if not mistaken, it was password 123. I can check it direct from somewhere. Oh my gosh, what was it? Password, let me write it here. Password 123, copy, cut. Okay, so let's put this one here. Test this. Still not going. Invalid password, invalid username or password. What was the password here? Was 123. Login system. Okay, Let's examine our code. It should be working. Maybe kuna sehemu tumefanya some typos, tume mess up. Username ni RodLine, password hii hapa, hashed password, which is equivalent to password 123. So let's back here and check our code clearly kwamba okay, password sawa. This connection new PDO MySQL host. Okay. Yes, so now let's come back here to handle a login. Okay, session start, database required sawa .php, class user, connection user database, function constructor hii. Okay, selective all from users where username is equal to username, password, okay, username, okay, password, verify password, sawa sawa. Request method is equal to post. Yes, if the user, okay, if user authenticate is equal to okay, itabidi redirected to welcome.php, else itasema invalid username or password. So where are we going wrong? Okay, where are we going wrong? Maybe someone may be suggesting there something, lakini we should be figuring out this one, why this is not working right now here. Maybe we have some repeated codes, lakini it should be working. Okay, yeah. Sasa the main goal of recording this actually tuseme was not actually to kusema kwamba we design a clearly login form. Okay, actually you can do it, okay, lakini AI inatusaidia sasa hivi kufanya examination ya code zetu and how we can solve things out very fast. Okay, so you saw like from the start AI understands what we need, what the requirements mpaka kutengeneza hii login script. So as long as you need to do something or unahitaji kufanya update or changes kwenye website yako au update your codes, this is the good approach. I can recommend this to you kwamba it's the best kama unafanya debugging au unafanya research kupitia ChatGPT, lakini pia unaangalia kwamba what exactly you want na kodi zako unahitaji nini. Kwa hiyo unaweza ukasimplify kazi kwa kuuliza AI ikakuandalia kazi au ikakuandalia code ambazo ni already made based on exactly what you want. Kama unahitaji procedural inaweza kufanya, kama unahitaji object oriented hii inaweza kufanya, lakini pia hata functional PHP inaweza ikafanya, lakini also inaweza ikafanya kwa kutumia Laravel. Kwa hiyo kama utahitaji to go on with Laravel also you can do it. So let's take this on as just like assignment, na I will put this in my repository, lakini pia utakuwa na uwezo wa kuzidownload hii source code za ambazo tumeziona hapa, then you can pass through it na uone kwamba where we made a typo na wapi tumekosea mpaka it cannot log in. Then maybe you can comment in the comment section below later, lakini na mimi pia I will pass through this code to check out, lakini you see wapi tumefikia. All these pages we have made them 1 2 3 4 5 6 kwa kutumia AI bila kuandika code. Hiyo ni great great revolution, okay? Ni great evolution. Kwa hiyo kama wewe ni developer, please keep in touch with AIs, learn more about AIs, zitakusaidia kusimplify maisha. So my name is Rogers, naitwa RodLine hapa online. Thank you very much for watching. Please remember to check my repository on GitHub, download the source code na examine what's the problem, and let's share in the comment section below. Thank you very much. Let's meet into another video.